Niwapongeze sana pia uongozi wa Radhwa Modern Islamic Center kwa juhudi kubwa mnazozifanya za kufanikiwa kuanzisha kituo hiki cha kuwaelimisha watoto wetu, na sasa tunapata zao la kwanza katika ngazi ya elimu ya msingi na sekondari na kidato cha 4 na 6. Taarifiwa kuwa kituo hiki kinawahudumia jumla ya wanafunzi 525 katika elimu msingi, sekondari, na leo wahitimu jumla ya wanafunzi 65, msingi wanafunzi 23, na kidato cha 4 wanafunzi 35, na kidato cha 6 wanafunzi 7. Nitumie fursa hii tena kuwapongeza kwa kuhitimu elimu zao, pia niwatakie mafanikio mema katika mitihani yao waliofanya na wanaotarajia kuifanya. Lakini huku tukikumbuka zaidi kuwa kukatika au kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi. Hatua hii ni mwanzo wa kuendelea kuitafuta elimu. Hatua hii ni kwamba sasa ndio tunawasha taa ili tuendelee kuangaza, tuendelee kumulika, kuona tunafika wapi. Lakini shule hii imekuwa na, kama nilivyosema, ina vitu vingi ndani yake. Na msomaji wa risala wa kwanza alianza kwa kusema kwamba ina vitu ambavyo tunasema ina elimu ambayo imeongezewa thamani. Ina mashamba darasa, ina ufundi wa kila aina, ili watoto wetu wanapoondoka hapa wawe na kitu cha ziada. Na kwa hakika ndicho ambacho ulimwengu kwa sasa unatuhitaji, unahitaji tuwe hivyo. Tuwaombe, tuwatake ndani ya shule hii wekezeni zaidi. Kama serikali tutawaunga mkono zaidi na zaidi. Tunajenga nyumba moja, hakuna sababu ya kunyang'anyana fito. Niwakumbushe pia kuzingatia yale yote ambayo imefundishwa na walimu wenu, hususan nidhamu, heshima, bidii katika kazi na kuwa mfano wa kuigwa katika jamii. Kumbukeni kuwa wazazi au walezi wenu wamejitolea mali na muda mwingi kuhakikisha mnafika hapa. Jiepusheni na tabia zisizo za kimaadili ikiwemo ulevi, uasherati, matumizi ya madawa ya kulevya, wizi na tamaa za rushwa, ili muweze kuvifikia viwango vya juu vya uchamungu na uzalendo na kutimiza ndoto zenu kielimu. Lengo la elimu si kukuondoa katika msingi wa utamaduni wa Mtanzania. Lengo la elimu ni kuongeza mizizi zaidi katika utamaduni, kukuimarisha zaidi ili kuushika utamaduni vema, utamaduni wa Mtanzania. Na ndiyo maana kwa sasa elimu yetu inakwenda tangu zamani inakwenda sanjari na utamaduni wa Mtanzania, ili Mtanzania huyo asijione mnyonge kwa utamaduni wake. Kwa elimu sasa inaimarisha utamaduni wa Mtanzania ili uone utamaduni wako una thamani kubwa. Ndugu wahitimu na wageni waalikwa, niwakumbushe kuwa elimu ni urithi bora kuliko mali. Lakini upo msemo wa Kiswahili pia unasema afadhali ukose mali kuliko kukosa akili. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kutafuta elimu ni wajibu wa kila Muislamu, mwanaume na mwanamke. Kwa hivi tunaweza tukasema anatukumbusha kuwa kutafuta elimu ni wajibu wa kila binadamu, ni wajibu wetu sote. Aidha, amri ya kwanza aliyopewa Mtume ni kusoma Qur'an sura ya 96 aya ya kwanza hadi ya 5. Haya maandiko yanaonyesha wazi, bila elimu haiwezekani kujenga jamii yenye maadili na ustaarabu na maendeleo. Lakini hata wale wanaosoma katika maandiko mengine, vitabu vitakatifu vinasema, shika sana elimu, usimwache aende zake, maana huo ndio uzima wako. Ndugu wahitimu na wageni waalikwa, nitoe wito kwa wadau mbalimbali wa maendeleo katika mkoa wetu wa Kagera kuiga mfano huu wa uwekezaji ambao unajumuisha elimu dunia na elimu dini. Niwakumbushe kuwa mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu wa kuwachagua viongozi wetu, kuchagua Mheshimiwa Rais, wa Bunge na madiwani. Niendelee kuhamasisha ili mshiriki kikamilifu katika mchakato mzima wa uchaguzi, ambapo sasa ni wakati wa kampeni, na ifikapo Oktoba 29, 2025 Tujitokeze kwa wingi kuwachagua viongozi bora. Kama serikali, ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba kampeni zinazoendelea sasa zinafanyika kwa amani na utulivu. Pili, uchaguzi unakuwa wa amani na utulivu. Kama serikali, hatutaruhusu mtu au kikundi cha watu kitakachofanya fujo au kinachopanga kuleta fujo au kitakachodhamiria kufanya fujo au kumzuia mwananchi anayetaka kwenda kupiga kura, ambayo ni haki ya kikatiba. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba hakuna mwananchi yeyote atakayejikwaa kidole chake na akasema kwamba nilijikwaa siku ya uchaguzi.
Naomba nitoe shukurani kwa wazazi, walezi wa watoto, wanafunzi wenyewe, lakini na timu nzima ya Kakangaga Muslim pamoja na Raudha. Hakika wananifanya mimi nionekane kuwa ni kiongozi bora. Yawezekana mimi ni dhaifu kuliko watu wote, lakini wao ndio wananifanya nitembee kifua mbele.